Tangu mwaka wa 2020 tulipovamiwa na korona na mpangilio wa kalenda ya masomo kuathirika, hii ndiyo itakayokuwa likizo ndefu zaidi kwa wanafunzi, hususan wale wa shule za msingi na za sekondari. Najua kwenu wanafunzi nyoyo zenu zimejawa na furaha na bashasha mpwito mpwito kuona kwamba kwa takribani siku 70 hivi mtakuwa nje ya madarasa. Ningetaka kuwakumbusheni kwamba kufungwa kwa shule kumewatia katika shule nyingine iitwayo dunia. Hii ni shule ambayo haina mipangilio maalum kama vile madarasa, ratiba, walimu, kanuni na silabasi. Ni shule ambayo kutokana na tajriba yangu mimi mwenyewe inafunza maovu kwa wingi kwa wale wasioshika tahadhari. Ni shule ambayo imesheheni dawa za kulevya, ikasheheni mapenzi haramu, maradhi ya zinaa, utapeli, jumla ya utovu wa maadili. Haya bila shaka ni makaburi ambayo yamemeza wanafunzi wengi hapo awali. Dawa za kulevya zitakupagaza usijua waingiao wala watokao, na zaidi zikusababishie kifo. Tumesikia kwingi watoto wa kike wakiripotiwa kupata mimba za mapema. Hii ni dhibati tosha kwamba walishiriki mapenzi kiholela hata bila kutumia kinga, na hivyo uwezekano mkubwa wa kujizolea maradhi ya zinaa. Kwingineko ipo miji mama ambayo imeripotiwa ambayo imetokwa na vichwa na inapania kuwatumieni enyi wanangu wa kiume kwa burudani haramu. Msikubali wala msikaribie asali hiyo chungu. Sikieni sana wanangu ushauri mliopewa na walimu wenu kabla ya kufunga shule. Aidha, fuateni sana ushauri wa kila siku mtakaopewa na wazazi na walezi wenu mkiwa likizoni. Jengeni uhusiano wa karibu na Mungu na msikose kwenda ibadani kumwabudu. Muwe wasalihina wanaopiga dua katika kila hatua. Chunguzeni sana msijipate mikononi mwa wale wenye imani potovu. Mshiriki tu katika hafla za kijamii ambazo zina manufaa na zinakubalika kimaadili. Msikubali wala msinywe chochote kile ambacho kinaweza kikalevya. Msitende lolote lile ambalo linaweza likawaathiri wala mkawaza lolote lenye hatari. Chukueni tahadhari, kwani asiyejiangalia huishia ningalijua. Nanyi wazazi na walezi, kumbukeni sana jukumu la kuwalea na kuwapa mwongozo wa ndogo hawa. Muwe vielelezo bora kwao na msichelee kuwarudi kila wakienda kombo na kuwapa heko kila wakifanya mema. Wafunzeni maadili wala msiwaache wakafunzwe na dunia. Nitamalizia mizungu kwa kuwatilieni dua ya ufanisi na neema. Muwe na likizo njema na jalia awajalie uhai na afya na awazimie macho ya mahasidi. Na kwa leo.